Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia kila la rehema kiongozi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almustami'una alkiram, wale ambao mnatufuatilia katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema ulimwengu kwa ujumla na katika maeneo mbalimbali, kama tulivyowaambia kwamba tunatangaza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 insha Allah, Allah akituwezesha, tutafanya dua kubwa sana kwa watu wenye matatizo mbalimbali katika dunia, ambao wanasulubiwa na uchawi, wanasulubiwa na hasadi, ambao wana vifungo, familia zao zina matatizo mbalimbali. Matatizo yale wanayajua mengine, mengine hawayajui. Kwa hiyo dua hii itakwenda kuyatafuta yale yaliyokuwa yamejificha kwao, na tutamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala usiku wa Alhamis na Ijumaa na Ijumamosi. Manake dua itafanyika ndani ya siku tatu maalum. Hizi siku tatu maalum ni siku za kuvunja matatizo ambayo unayo na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, na dua tutaifanya usiku, na kama mnavyojua nyakati za usiku ni nyakati bora kabisa katika kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu watu wamelala. Kwa sisi tutasimama kwa ajili ya Allah kuomba dua katika vitabu mbalimbali, katika adhkari mbalimbali, katika dua mbalimbali, ili mradi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ambaye utafanya kheri hii, ili mradi kama magonjwa yako, kama una mgonjwa wako, kama kuna familia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie salama. Na kwa nini tunafanya dua hii? Tukasema tunahitaji watu 137. Hawa ni watu maalum. Tunasema kwamba tunataka watu hawa waweze kuchangia ujenzi wa chuo au madrasa tunayotaka kuijenga. Tutakuja kuonesha tumefikia wapi. Na kama unavyojua sisi hatuna mfadhili. Mfadhili wetu sisi ni wewe Muislam na usiyekuwa Muislam, ni wewe ambaye upo katika nchi mbalimbali, ni wewe ambaye uko Tanzania. Wewe ndio mfadhili wetu kwa kujitolea kwa sababu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sisi tunakufanyia dua ndani ya usiku huo au ndani ya siku tatu katika usiku huo. La nuridu minkum jazaan wala shukura, sisi hatutaki malipo wala shukurani. Tunajua Allah atatulipa, lakini kile kikubwa ambacho tutakufanyia, na wallahi nawaambia siri kubwa leo katika chaneli yetu ya New Nuru Cinema, siri atakayoipata mja atakayeingia katika dua hii ya tarehe 8 mwezi wa 7, baada ya siku tatu hizi, yani Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, kuanzia Jumapili kwa uwezo wa Allah kuna mabadiliko makubwa kabisa kwa yule ambaye ametuma jina lake na akapewa taratibu jinsi gani ya kuweza kuingia katika dua, atapata mambo mengi kabisa. Na kama ni ugonjwa, kama ni maradhi, basi wallahi alazim tutajua sisi tupite njia gani, ili mradi Mwenyezi Mungu amuondoshe katika ule mtihani ambao unao. Kwa hiyo hii ni fursa kwako ewe unaniangalia chaneli yetu ambaye upo katika dunia mbalimbali, unaishi Marekani, unaishi Ulaya, unaishi Canada, unaishi Australia, unaishi katika nchi yote duniani, ni wasaa wako wewe na familia yako kuingia katika dua hii, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya tarehe 8 ikimalizika tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, kuanzia tarehe 11 miujiza ya Allah itakufata kokote uliko katika dunia, kwa sababu Mtume anasema mtu yoyote atakayemuombea mja dua au mwenzake dua, basi malaika wanasema lile ambalo unaloliomba wewe kwa mja huyo, basi na Allah akupe. Ina maana sisi tutakuwa tunafanya kazi ya kuchukua jina lako kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kasema ili kuweza kutoa sadaka yako, sadaka yako itakwenda kujenga madrasa, unaitengeneza Qur'ani na Qur'ani unatengeneza watoto ambao tutawasomesha Qur'ani, na watoto tunao mpaka sasa hivi. Hii madrasa Tushasajili watoto ambao walikuwa wazee wao walikuwa wanakuja katika dua, tuna watoto 300. Yani wewe fikiria, madrasa haijamaliza juu, lakini ishakuwa ina usajili wa watoto 300 ambao tayari wanataka waingie katika madrasa kwa ajili ya kusoma. Angalia kheri hii, itengeneze kheri yako, tengeneza Qur'ani, fanya kalima tukufu ya la ilaha illallah iwe juu, na inshallah Mwenyezi Mungu atakupa kheri. Lakini vile vile andaa vijana watakaokuwa wanajua Qur'ani, wanajua elimu, na ukapata thawabu, kwa sababu idha mata ibnu adam inqata amaluhu, binadamu akifa amali zake zinakwisha. Sadaqatu jariya, sawa, sadaka yenye kuendelea ndo hii. Au ilmu yuntafa bi, au elimu yenye kutoa manufaa. Unasaidia madrasa ili mradi elimu itoe manufaa. Kwa hiyo insha Allah utapewa taratibu na lengo lako kwamba unachangia ujenzi wa madrasa hii. Tunakwenda katika mada yetu ya leo. Hilo ni tangazo nimelitoa ambalo watu wanakwenda kulifahamu. Leo tutamzungumzia jini ashiq, au mjue vizuri shetani mahaba. Mtambue vizuri jini mahaba na njia zake za kuweza kujitoa au njia zake za kuweza kumtoa katika mwili wako au katika maisha yako. Kwa hiyo tunakwenda katika mada yetu ya leo, tutazungumzia mjue jini mahaba na jinsi gani ya kumtoa. Nikisema jini mahaba, na maana kwamba ni shetani ambaye maarufu sana katika jamii yetu ya leo kwa watu ambao wanaishi na jini mahaba, na kuna njia za kuweza kumtoa jini huyu. Maanake watu wengi sana wamesulubiwa na jini mahaba, alafu njia za kumtoa sasa imekuwa ni ngumu kwa sababu ya vitu ambavyo anavyovifanya katika mwili wako, amekuwa amezoea mwili. Kwa hiyo tukasema insha Allah ndani ya dua yetu hii itakayofanywa tarehe 8 mwezi wa 7, vile vile siku ya Ijumaa tutafanya kazi ya kuondosha majini. Yani kama wewe umetuma jina lako, labda una matatizo ya jini, labda una jini wa kichawi, una jini subiani. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ya kuondosha majini ndani ya mwili wako kupitia dawa mbalimbali na visomo mbalimbali ambavyo tutakuja kuvifanya siku ya tarehe 8 mwezi wa 7. Kama nilivyosema, unachotakiwa tu kwamba ni kutuma jina lako kupitia namba yetu ya WhatsApp, alafu ukaulizia utaratibu wa kuweza kuingia katika dua hiyo biidhnillahi tabarak wa taala. Kwanza lazima tujue anwaa aljinni, aina za majini. Majini wako tofauti, minhum man yatiru ila alhawa wa minhum man yamshi ila rijlaini au qadamaini. Kuna mashetani ambao wanaruka juu, wale matayara. Kuna mashetani ambao wanatembea ardhini, hawa ambao unakumbana nao katika maeneo tofauti, wanatembea ardhini. Na kuna mashetani wanakaa katika maeneo tofauti. Kwa mfano wanaishi katika misitu, wanaishi katika labda vidimbwi vya maji, wanaishi katika majumba, wale maamiri albaiti, wanaishi katika majumba. Lakini kuna kundi la mashetani ambao wanaishi baharini. Hawa ndo wanaitwa majini bahar, au jina lingine majini mahaba. Kwa hiyo jini bahar anapenda sana kuishi katika bahari, kwa hiyo anaishi baharini au sehemu ya mito, sehemu ya maji maji, anapenda kukaa katika maeneo yale. Kwa hiyo hawa ni mashetani ambao wanaishi katika maeneo ya bahari. Lakini mtu akisema jini mahaba, mahaba ni sifa ya yule jini, maanake sifa yake kwamba ni jini wa mapenzi. Kwa maana akikuingia ndani ya mwili wako, kama mfano mwanamke, basi utapata matatizo ya shahwa au matatizo ya ashik, atakuwa usiku anakuingilia, sawa, unaota labda unafanya naye tendo la ndoa, unaota labda unatembea naye, unaota labda umezaa, unaota labda unanyonyesha, unaota labda uko na mwanamme ambaye umjui, au unaota mwanamme ambaye unamjua. Wakati mwingine unaota na mtu ambaye unamheshimu katika hali yako ya maisha. Ina maana zile ni sifa tu za yule jini mahaba ambaye anakuja katika maisha yako. Kwa hiyo jini mahaba huyu atakuletea madhara makubwa sana katika maisha usipoamua kumtoa katika hali ambayo ipo katika hali yako ya maisha. Kwa tutakuja kumweleza leo huyu jini mahaba na jinsi gani ya kuweza kumtoa. Kwanza, wanuridu bi anwaa aljinni huna, lazima tuangalie hizi hali za majini, min anwaa min haisu talbisu linsan, katika hali ambayo jini yule anaweza kumwingia binadamu, au haisu al-awsaf allati natbaqa alayhi wa ala ghairi, Au ile tabaka, yani hawa majini mahaba wana tabaka au wana makabila tofauti ambayo wakimwingia mtu na inategemea na lile kabila la yule jini. Maanake kuna majini mahaba wengine wakimwingia mtu makabila yao yanakuwa makubwa zaidi. Anaweza ukampata jini ambaye hataki uzae, lakini je, jini aliyokuwa hataki uzae katika majini mahaba ni kabila gani? Kuna makabila. Jini ambaye hataki uolewe katika makabila majini mahaba ni kabila gani? Jini ambaye labda hataki uishi na mtu, yani katika mahusiano labda anataka anagonga kila ndoa inaharibika, labda mwanamume anakuharibia au mwanamke anakuharibia. Ina maana kuna matabaka maalum. Waljinnu ashiqi, lakini huyu jini mahaba ambaye nakwenda kumwelezea, min ahatari anwaa aljinni, ni katika majini waliokuwa ni hatari zaidi. Kuna majini wapo subiani, sijui makata, sijui jini wa jinani, hadi musihir, lakini hawa ni majini vile vile wana nguvu zao. Lakini anwaa al-ashiqi, huyu jini mahaba au jini, huyu mahaba min a'tari anwaa al-jinni, ni katika majini wakorofi zaidi. Na ndio maana mwanamke wakimwingia jini mahaba katika maisha yake hupata mitihani na misukosuko mikubwa katika maisha yake, akawa haolewi, akawa na hasira, akawa tendo la ndoa halifurahii. Upande wa mwanamume akamharibia nguvu za kiume, akawa hawezi kufanya tendo la ndoa. Akilifanya tendo la ndoa mwanamke, mwanamume wanaumia, ladha tendo la ndoa haipo, anaitoa. Kwa hiyo ni atari, ni katika majini wakorofi. Wa ashrarahum wa ashaddahum tamassaka biljasadi, jini mahaba anapokuingia ndani ya mwili, tamassaka biljasadi, huwa anakamata kiwiliwili chote, yani kuanzia kichwa, kuanzia macho, kuanzia miguu, kuanzia kwenye tumbo, kuanzia maeneo, talbisul jasad. Yani jini mahaba anatembea ndani ya mwili 24 hours, ana walk ndani ya mwili wako masaa 24. Tofauti na majini ambao hadi musiri wale wa kupigwa, anaweza akapiga akaondoka, akakutia maradhi akaondoka. Lakini jini mahaba anasema wa ashaddahum tamassaka biljasadi, kazi yake ni kuingia moja kwa moja katika mwili akaleta madhara. Ndio maana tukasema ndugu zetu ambao mnaishi katika Ulaya, jina lako unapotutumia katika dua yetu ya tarehe 8 mwezi wa 7, sisi tunafanya dua na tunaisoma dua hii ambayo nitaionesha kwa ajili ya kulitoa lile jini. Kwa hiyo wewe hata kama uko Marekani, uko Ulaya, uko Ujerumani, uko Holland, uko tarehe 8 mwezi wa 7, ikiwa jina lako umelileta na ukafata taratibu ukatoa hiyo sadaka ya ujenzi wa madrasa kwa uwezo wa Allah, basi wallahi alazim tutaweza kuliondosha jini mahaba likaweza kutoka kwa nguvu ambayo tutatumia. Utashangaa, hasa mimi niko huko watatumia nguvu gani? Kuna nguvu nitakuja kuionesha ambayo sisi tutakuja kuifanya kwa jina lako au kwa jina la familia yako hiyo tarehe 8 mwezi wa 7, wallahi alazim jini yule atauondoka katika mwili wako, atauachia mwili. Kwa hiyo tamasaka bil jasadi, jini huyu anaweza kuingia moja kwa moja. Sawa. Wa hadha aljinni lahu asbab ad-dukhuli albadan minha, na jini huyu mahaba huwa wakati mwingine ana sababu za kumwingia mtu, yani kuna sababu za kuingiwa wewe na jini mahaba, yani kuna sababu nitazitaja. Sababu ya kwanza, antakhaffafa almar'ata min thiyabiha watafakka imama almar'ata fi alhujra watasiru dhabaha, ni mwanamke almar min thiyabiha, kutokujistiri katika mwili wako. Yani mwanamke ikawa ujistiri katika mwili wako, unapenda kujiachia achia, unatembea ovyo labda, yani unakuwa ukitembea unajiachia mpaka mwili wako unaonekana katika hali ya kawaida. Kwa hiyo ujue jini mahaba yuko nje, au majini mahaba wanatembea katika masaa 24, anaweza akatamani kama unavyomuona mwanamume anavyotamani tendo la ndoa, basi na yeye hutamani baada ya kuona wewe mavazi yako yale, na pengine kila mtu kaumbwa na mwili wake na bodi yake na jinsi alivyo. Kwa hiyo akikuona anaweza akakutamani katika hali ya kawaida. Na hata mwanamume vile vile anaweza kutamaniwa na jini mahaba katika maumbile yake ya kiume. Jini mahaba akaona labda maumbile yako yale unavyofanya mambo yako ya ajabu ajabu, kwa hiyo akakutamani akakuingia, akasababisha sasa ikawa unafanya naye tendo la ndoa mwanamme. Mwanamme anaweza akalala usingizini usiku akaona anafanya mapenzi na mwanamke, wakati mwingine mpaka anatoa zile shahawa, anamaliza haja yake pale pale. Lile ni tatizo la jini katika hawa majini mahaba. Kwa hiyo jambo la kwanza. Lakini vile vile wa mustagharradhan libadaniha wa mafatihu muajabata binafsiha. Kwa hiyo akiona yule mwili wako jini mahaba umetoka nje labda ovyo ovyo, unatembea ovyo ovyo, na anastaajabu na yeye anaona, akiona ndo anapenda yale umbile lako lile, ndo anakuingia kabisa. Wakad yakuna hunaka min aljinni alamir, wakati mwingine jini mahaba Anapatikana katika al-amir, wale majini wanaokaa ndani ya nyumba. Yani ndani kwenu ikiwa hamkai na kujistiri vizuri, basi jini mahaba ndani yumo, kwa sababu maamir wapo katika majini mahaba. Kwa hiyo anaweza akawa sasa jini mahaba yule akaingia akatamani, kaona bodi unajiachia sana labda ndani, na yeye yumo amir albaiti, jini yule akakuingia katika mwili akasababisha ukampata jini mahaba katika hali yako ya kawaida. Lakini vile vile au tariqi, au njiani, akakukumba njiani akakuingia, hilo nishalieleza. Waman yaraha fayajaba biha wataghashaqaha. Na jini mahaba wakati mwingine anaweza kumpenda binadamu kwa sababu ya ufasiki tu, akakuona njiani jini mahaba akakupenda akakuingia. Yeah, maana pia na wao hawastahiki kufanya jambo hilo, sababu wao wanatakiwa wapendane na majini wenzao, wasimwingie binadamu. Lakini jini mahaba anaweza akakupenda njiani akakuingia katika hali ambayo hutarajii. Hafla tu ukaona ndoto zako zimebadilika, ukawa unaota ndoto unaenda baharini, ukawa unaota unaolewa katika bahari, ukawa unagombana na mumeo, unagombana na mkeo, mnapeana talaka kwa sababu ya ugomvi ndani ya ndoa. Kumbe jini mahaba tayari kashaingia. Lakini sababu ya pili, naumun rajulu au imra'atin khassa fi ayami dhiqi bithiyabatin khufyatun wa abadaniha gharratan wa bi'airi llahi dhikru qabla an-nawmi. Lakini vile vile kwa mwanamme, upande wa mwanamme au upande wa mwanamme anaweza usiku akajiwa na binti mzuri, aidha binti yule wa Kiarabu au si wa Kiarabu, lakini akawa anakuja ndani ya usingizi wake, anakuja pale anafanya naye tendo la ndoa. Tendo la ndoa lile anafanya naye mpaka anamaliza, na mkewe yuko pembeni, pembeni kabisa, lakini akitaka kumwingilia mkewe anakuwa hamu ishamtoka, kwa sababu usiku alifanya tendo la ndoa na akamaliza haja yake vizuri, labda akaenda mara moja au mara mbili au mara tatu mpaka mara nne, inategemea na yule jini atavyotaka yeye ampelekeshe katika ule mwili. Kwa hiyo mwili unakuwa ushachoka. Kwa hiyo mtu akiamka asubuhi au usiku wa manane anataka labda afanye jimai na mumewe, ana mkewe, basi anakuta tayari kwamba yeye kasharishai, kashatoa shawa zile, kwa hiyo hawezi kuhimili lile tendo. Subhanallah. Ndio tukasema katika kisomo hichi cha tarehe 8 mwezi wa 7 anaweza kuingia mke na mume, unaweza kuingia wewe na familia, unaweza kuingia wewe na mumeo, ukasema mimi na mume wangu tuna matatizo. Kwa hiyo Ijumaa ndio siku tumeweka ya kutoa majini kwa mtu ambaye yupo katika dunia. Tutatoa sisi, tutajua njia gani za kutoa, lakini Alhamis ya tarehe 8 ni siku ambayo ni al-madhkuratun ad-du'a al-mustajaba, ni kuomba dua zinazojibiwa. Kwa hiyo Ijumaa ndani ya saa 8 ya usiku mpaka alfajiri ni siku ya kuomba dua zinazojibiwa, yani dua ambazo amezitaja Mtume. Nabii Ibrahim aliomba dua, sawa, Nabii Ayub aliomba dua, Nabii Zakaria. Kwa hiyo zile dua ambazo zilizojibiwa na mitume ndio tutakuja kuzisoma usiku wa Alhamis ya tarehe 8 kuanzia saa 8 mpaka alfajiri asubuhi biidhnillahi tabaraka taala. Lakini siku ya Ijumaa tumeweka ni siku ya talbisul jinni wa farraqa wa jamaahum, kuangamiza majini kwa yule ambaye ametuma jina lake na ameingia katika dua hii ya tarehe 8 mwezi wa 7. Wallahi alazim, ndugu zetu wa Zanzibar, ndugu zetu wa mikoani, fursa ni yenu kuingia katika dua hii na kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Watu tunawaambia, na kuna wengine baadhi wachache tu ambao tayari washaanza kuingia katika dua. Tumesema tutachukua watu 137, hatutazidisha watu 137. Kwa hiyo mwanamume anaweza akapata madhara hayo usiku akajihisi kwamba yeye anafanya tendo la ndoa. Faljinnu ashaddu ghairan min al-insan, tujue mashetani wana vituko kuliko binadamu. Wa huwa la yafahamu maana al-hubbi, mashetani hawajui maana ya mapenzi, kwa sababu upendo wa binadamu ni kwa binadamu, upendo wa binadamu ni kwa binadamu, na upendo wa jini ni kwa jini. Kwa hiyo mtu ukimuona anapendwa na jini, hakuna upendo. Hayo ni madhara, hayo ni mitihani. Wala usije ukajisifu kwamba labda wewe usiku unafanya tendo la ndoa na binti mzuri, au unafanywa wewe tendo la ndoa. Hayo ni madhara ambayo hutakiwi kuyaachia. Unatakiwa ujue jinsi gani ya kujidhibiti na kujiondosha katika huyo jini mahaba. Lakini vile vile jini mahaba huyu illa bimaana wahid, yeye hajui mapenzi ila kwa maana moja tu, maana tamliku wal istihdhuri, ni kukumiliki tu. Mwanamme au mwanamke anapoingiliwa na jini mahaba anakuwa amemilikiwa, Yani kumilikiwa kwako kwamba tayari huwezi kufanya chochote, huwezi kuolewa wala huwezi kuposwa wala huwezi kupata mchumba, kwenye mahusiano utaharibiwa katika namna mbalimbali. Subhanallah, ndo atamliku ni kumiliki yule mtu, wal astahududha, kumfanyia vituko. Wa yabdalu fi sababi wa huwa tamlikan liman yuhibbuha tamlikan kamila. Na huyu jini mahaba ana tabia, akikuingia ndani ya mwili, kwa mfano mwanamke au mwanamume, anakumiliki tena, anakuwa ana wivu mkubwa. Wivu gani? Anaweza kuonesha wivu wakati wa kubeba ujauzito. Ukishika ujauzito, anaweza usingizini akakuletea mtoto, sawa eh? Akakwambia we huzai, akakutisha, akakupeleka baharini, ukawa unanyonyesha usiku, sawa eh? Ukawa unahisi labda tumboni kwako labda kuna mtu anakushikashika mwili wako, sawa eh? Usiku umelala unaona mtu kakuingilia, kakukaa katika kifua chako, yani tamlika ni kamila, anakufanyia vituko vya aina mbalimbali. Walidhalika najidu, na kwa haya tunakuta almar'atu almuashuqa, yule mwanamke ambaye mwenye jini ashiki, sawa eh? Tasqa bihubbihi laha wa alamati al'irru allati tasdara minhu mukhtalifa, anakuwa hana mapenzi na mwanamme. Mwanamke mwenye jini mahaba hana mapenzi na mwanamme kwa sababu ashatolewa lile penzi au ashatolewa lile pendo, ashatolewa mahaba. Ndugu yangu ambaye unanifuatilia katika chaneli yetu ya Nuru Cinema, mwanamke mwenye jini mahaba ashatolewa upendo juu ya mumewe, ashatolewa upendo juu ya mchumba wake, ashatolewa upendo katika mahusiano yake yaliyokuwa ya kheri kabisa, ametolewa. Walmuashikati, kwamba tayari kishatolewa mambo hayo. Wa mukhtalifatan almar'ata almashuka, na huyu mwanamke ambaye labda amepata jini mahaba au rajuli au mwanamume amepata jini mahaba, almashuki min haisu zawaji au addabihi, na hata ile ndoa yao kama wameoana, yani kama mume na mke wameoana lakini wana majini mahaba wote wawili au mmoja ana majini mahaba, basi ndoa itakuwa si ya kudumu, yani ndoa haidumu. Atafanya kadri itakavyokuwa, ili mradi ndoa ile aisababishe kwamba iondokane au waachane watu katika njia ambazo yeye Ibilisi anazijua. Na moja katika njia atakayoifanya, atasababisha ugomvi kila siku mpaka mwanamme au mwanamke atapewa talaka, sawa, au mwanamke ataondoka ndani ya nyumba, au mwanamme ataghairi kuolewa au kunini kuoa, au mwanamke atakuwa hataki kuolewa. Na maana atasababisha katika hali mbalimbali. Fa idha kanat almar'atu adrai, lakini mwanamke akipata jini mahaba akiwa ni bikra, namzungumzia mwanamke ambaye hajaolewa, hajawahi kufanya tendo la ndoa, yeye ni bikra kabisa. Mwenyezi Mungu amewasifu hawa watu waja'alnahunna abkara, amesifu watu wanawake wa peponi kwamba ni mabikra. Wanawake wa peponi ni mabikra. Ina maana ni sifa ya mwanamke wa peponi hii, mwanamke ambaye amekaa katika maisha yake mpaka amekuja kuolewa ndo amekuja kufanya tendo la jimai na mumewe. Ni mtu ambaye wa kheri, amejistiri mwanamke huyu, labda kakaa nyumbani kwake hajawahi kuingiliwa na mtu wa aina yoyote kabisa. Lam yatazawaju fa inna shaitan, basi huyu shaitani yuhawili an yatazawaj abada walidhalika ba'da tarqu, basi huyu shetani mahaba anaweza akamuingilia ndani ya ndoto, halafu akasababisha asiolewe hasa, yani akamtoa ile hamu, akamwambia wewe hujawahi kufanya tendo la ndoa ili, lakini mimi usiku nakuja unaona ile ladha. Kwa hiyo yule mwanamke akaona, mimi sijawahi kufanya hichi kitendo, lakini usingizini napata ile hamu, anakuja mtu ananiingilia. Kwa hiyo akawa sasa akamfunga kwamba asiolewe kabisa. Kwa hiyo mwanamke ambaye bikra anaweza kuingiliwa na jini mahaba, akaoneshwa ladha ya lile tendo usingizini na akalifurahia, akasema mimi sina haja ya kuolewa wakati usiku napata ninachokitaka. Lakini vile vile kumbe hajui kwamba amefungwa na huyu jini mahaba. Kwa hiyo akamfunga katika aina ya taruku, akamtia kile kifungo cha aina mbalimbali. Ayaqallaba wajhiha ila wajhi qabihun amama an yaji la khatabiha. Lakini vile vile jini mahaba anabadilisha sura ya mtu aliyemuingia, ikiwa mwanamme ikiwa mwanamke, yani ile sura yako inabadilika, yani hafla unakuwa maana mtu akikuona hivi anakuwa anakuona mbaya. Yani mtu mwenye jini mahaba anaonekana mbaya kwa sababu sura anaichukua yule jini mahaba anakaa nayo. Yani unapokwenda sehemu labda kwa mumeo, ukifika kwa mumeo basi mumeo anakuchukia, lakini anakuchukiaje? Kumbe sura inakuja ile ya yule jini. Au wewe mwanamume labda unapokwenda kwa mkeo anakasirika kwa sababu akikuona tu anakasirika. Kuna watu leo Wake zao au waume zao wakiwa makazini wanawatumia message, "I love you, nakupenda mke wangu, rudi na hamu na wewe leo, nimejiandaa kwa ajili yako vizuri kabisa." Lakini akifika nyumbani tu basi hafla anabadilika sura. Kumbe kile kinachombadilisha sura ni yule shetani mahaba ambaye amekuja katika njia ile, ili mradi sasa kuharibu ile ndoa. Na wakati mwingine mshafika kitandani, mshaanza safari yenu ya tendo la ndoa, lakini hafla mwanamume anachukia, anakwambia ah, basi tuache, au mwanamke hafla anasema ah, basi sitaki kabisa. Jini amekuja kubadilisha katika mazingira yale. Kwa hiyo laqad tabia katika matamshi, ugomvi, khutbata ala zawaj, yani ugomvi, kugombana baina mke na mume, au baina wewe mwanamume na wewe mwanamke, kila siku mnagombana kwa sababu ya jini huyu. Faqad yaraha almutaqaddam lagha ala suratu qirdu au shahri biawaji fiha. Mara nyingi sana jini mahaba anapenda kuchukua sura ya kima. Yani wewe mwanamume ambaye una jini mahaba au mwanamke una jini mahaba, mara nyingi jini mahaba anapenda kuibeba sura ya kima. Hebu niambie, kima anakuja katika uso wako wewe, halafu wewe mwanamume anaona kima, kwa sababu jini mahaba anapenda kujigeuza mfano wa kima. Kwa hiyo anakuja ndani ya uso wako, unaona wanyama tofauti. Yani ukimwona mumeo unamuona kama mdudu, unamuona kama ng'ombe, unamuona kama labda mtu usimuelewa, unamuona kama mtu labda huyu, ah, mbona huyu si mzuri, ah, mimi nimemuoa tu, yani anamchukia. Yani inakuja mambo tofauti, lakini kumbe ndani ya ndoto unaona unafanya tendo, unaona unamuingilia mtu humjui, unaona unafanya, yani kuna vitu vinakutokea automatic ndani ya ndoto yako. Lakini vile vile jambo lingine, waqad yakuna rafdhu ala almar'ati nafsiha li'annaha ra'at fi almuqaddim laha a'du aluyubi. Na ndio maana mwanamke anapotangulia yule jini mahaba ndani ya ndoa yake au ndani ya maisha yake, kwamba anakuwa tena hapo hana hamu tena ya kumuona mume au mke. Waqad yaghadhaba aljinni al-ashiq, na jini ashiki kazi yake ni kukutia adhabu, kukutia wasiwasi. Yani mwanamume au mwanamke mwenye jini mahaba anakuwa na wasiwasi sana, anakuwa na hasira sana, anakuwa anapenda ugomvi, mnagombana katika aina mbalimbali. Bimudharabatin yaraa almar'a, kwa sababu hataki kuona unapata raha wewe na mkeo, unapata raha wewe na mumeo. Tazinatu lizaujiha, kazi yake ni kuzini na mkeo au kuzini na mumeo, ndo kazi kubwa yeye, kazi yake ni zinaa kabisa. Wayastamara almushakkil bainaha bilakhati zawaji, na amekaa ahadi kwamba lazima ndoa yako aiangushe. Kuna watu leo wanalia katika ndoa zao kwa sababu ya jini mahaba. Yametoka matalaka mengi, watu wanaishi katika Amerika, wanaishi Ulaya huko, wanapewa matalaka tu, siku mtu anaona anaingiliwa lakini hajui. Kwa hiyo ni fursa wewe leo, tumebakisha wiki mbili, 2 weeks katika dua yetu hii ya tarehe 8 mwezi wa 7. Hebu nakuomba ndugu yangu unayeteswa na majini mahaba, hebu ingia katika dua hii, lete jina lako, jina la mumeo, jina la familia yako, tukuingize katika dua hii. Omba utaratibu. Shekhe, nimeona naomba utaratibu na mimi naitaka hiyo dua tarehe 8 ya Ijumaa, kuanzia Alhamis, Ijumaa na Jumamosi, dua ya kuvunja. Maana tumesema Alhamis ni siku ya adiyatul duaul mustajaba, ni siku ya dua za kujibiwa, lakini Jumamosi ni dua ya kumwangamiza jini mahaba, kumwangamiza jini wa kichawi, kumwangamiza jini yote. Sisi tutakalofanya tunataja jina lako pale, alafu tunasema fulani bin fulani, huyu ya Rabbi dua yetu kadhaa kadhaa, huyu fulani bin fulani, na wallahi alazim itakufika kokote kule uliko. Inna Allaha tabaraka wa taala kana wa huwa ala makana kabla khalqi almakana lam yataghayyar an makana. Mwenyezi Mungu yupo na anajua, na yupo kokote kule ambapo wewe umefika, yeye Allah amefika mwanzo. Ya'lam ma kana, anajua aliyokuwa, wa ya'lam ma sayakun, na anajua yatakayokuwa. Kwa tukifanya dua, tukikuletea Amerika, tukikuletea Kenya, tukikuletea mikoani, tukileta Canada, tukileta Australia, tukileta Yemen, tukileta Saudia, itakufika wallahi alazim. Cha muhimu tu ni kuingia katika dua hii. Sitaki mtu akose. Tunachukua watu 137. Hatuchukui watu wengi sababu dua kama hii usichukue watu wengi kwa sababu watu wapate kusoma vizuri. Ile majina yakiwa mengi yatatuchanganya. Tukasema tupate majina kidogo 137. Kwa hiyo wewe uwe ni miongoni mwa watu ambao wataingia katika jambo hili. Tunamwelezea jini mahaba alafu nakupa tiba yake, tiba ya kumtoa jini mahaba. Waqad yaqumu aljinni alashiqi, huyu jini ashiki ambaye namueleza, au aljanibati alashiqiyya marbutu zawaji, anaweza kumfunga mtu asiolewe. Yani mtu anaweza kuwa haolewi. Mchumba akija basi anakimbia. Mtu kashatoa mahari, posa inarudishwa. Mwanamume anasema nitakuja kuoa lakini haoi. Sawa, haoi kabisa, yani unapotezwa, yani unakuwa wewe katika masuala ya mahusiano ni mambo mitihani. Na ukiangalia basi usiku anakuja mtu anakuingilia, Al-ihtilam, lakini wakati mwingine ndani ya usingizi, yakthara inda talbisu min ajini ashik biihtilami naumi. Lakini vile vile mtu mwenye jini mahaba huwa analala sana usiku, yani hata ukimwamsha kwake ni mbinde wa yara fi antaghashaka bihi, na usiku anaona ndani ya ndoto kwamba anafanya lile tendo la ndoa, anaota au zawaji au anaolewa. Yani hili swala la kuolewa katika usingizi pia ulichukue kwamba ni sababu ya jini mahaba kwamba yupo vile vile. Mwanamke ukiota unaolewa, ukiota umeolewa ndani ya bahari, ufukweni mwa bahari, katika maji, au umevishwa pete ya uchumba ndani ya ndoto, au umepata ujauzito ndani ya ndoto, au unanyonyesha ndani ya ndoto, au umeletewa mtoto ndani ya ndoto. Hizi ndoto zote ni dalili kwamba wewe tayari ni mwathirika wa huyu jini katika majini hawa, majini bahar au jini mahaba. Wal ashiqu sahihin. Kwa hiyo mtu akipatwa majini mahaba, basi anahitaji kwamba amtoe jini yule au aondokane na haya matatizo ambayo nimeeleza ya huyu jini mahaba au huyu jini bahar. Kwa hiyo mimi nitakuonesha kidogo tu siku ya tarehe 8 mwezi wa 7 tutapita katika njia gani ambazo zimethibiti kwa Bwana Mtume kukuombea wewe mwenye mashetani, iwe jini mahaba au majini wa aina nyingine, biidhnillahi tabaraka wa taala. Na hili nalizungumza kwa sababu watu waone kwamba haya mambo si kama tunayaeleza tu, lakini vile vile kuna utaratibu ambao tutautumia. Utaratibu huo ni njia nyepesi kabisa, aidha ya kumtoa jini mahaba au ya kutoa majini mbalimbali na mitihani ambayo wewe unayo biidhnillahi tabaraka wa taala. Siku ya Ijumaa tarehe 9, dua tunaanza Alhamis tarehe 8, lakini siku ya Ijumaa tarehe 9 usiku wake biidhnillahi tabaraka wa taala tutaanza visomo hivi ambavyo nitakutajia baadhi tu, sitovitaja vyote ambavyo tutavisoma. Na sehemu yoyote ile basi katika dua Suratul Fatiha au Alhamdu ndo watu wanapenda kuitumia, na ni sura bora kabisa, na ni sura ambayo Bwana Mtume ametuambia ni Ummul Quran, mama wa Quran. Kwa hiyo huwa a'dhamu suratu alladhi yastahdimu fil ilaji, ni sura kubwa au ni sura nzito kabisa ambayo yastahdimu bil ilaji, unatakiwa yule mtabibu ambao atatibu, ataondosha tatizo aweze kuitanguliza. Ndio maana sehemu nyingine ukienda sehemu yote Al-Fatiha, amin, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, nasoma ila akhir al-aya mpaka mwisho. Kwa hiyo hii suratul Fatiha fi jamii alhalati, katika hali zote ambazo tutazianza tutasoma suratul Fatiha, yani alhamdu, mara 4227 ndani ya usiku huo huo wa Ijumaa. Alhamdu zitasomwa mara 4227. Yani ndio tukasema tunataka watu 137. Kwa hiyo hii dua hii alhamdu itasomwa 4227. Hii saba ina maana maalum. Ndio maana nikasema kwamba hii saba ambayo inakuja katika huo mwezi wa saba, tarehe 8, tarehe 7 mwezi wa 7, halafu na hii saba ya hisabu za hizi dua ambazo utakafanywa, wallahi alazim, zitaleta mambo makubwa kabisa kwa wewe ambaye ulikuwa una mitihani mbalimbali na una matatizo mbalimbali kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sura ya pili ambayo tutakuja kuisoma kwa idadi ya kumuomba Allah hiyo tarehe 8 mwezi wa 7 mpaka tarehe 10 ni suratul Baqara, Alif Lam Mim inafahamika, dhalika alkitabu la, ni sura ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameitaja sura hii, asema someni suratul Baqara katika nyumba zenu, someni suratul Baqara katika maeneo yenu. Suratul Baqara inaleta kheri na inaondosha mitihani na inaondosha matatizo ambayo mtu atakuwa amefanya. Wa suratul Baqara, hii suratul Baqara laha fadhlun kabiru, ina fadhila kubwa, wa nafi'un adhim, na ina manufaa makubwa sana, fi babi tadawi, katika mambo ya tiba au katika kumuondoshea mtu mitihani tadawi, wa fi babi raqi, na katika mambo ya ruqya au mambo ya dua. Basi suratul Baqara ina mambo makubwa ambayo tutakuja kuisoma. Hii suratul Baqara ni ndefu, lakini itasoma mara 337. Angalia hizo namba, itasoma usiku huo mara 300. Sasa watu watakuwa wengi, kuna mashehe kama 30 mpaka 28 mpaka sasa hivi ambao tumewaandaa katika dua hii ya tarehe 8 mwezi wa 7 kumuomba Allah. Kwa hiyo zitagaiwa zile sura, watu watazisoma pale suratul Baqara kwa uwezo wa Allah, lakini lengo kubwa ni kukuombea wewe mgonjwa Ambaye utafanya sadaka hii ya kujitolea kwa sababu ya jambo letu la ujenzi wa madrasa, sisi tunakuombea kwa Allah kile ulichokitoa Mungu akipokee kama kafara yako wewe na familia yako, lakini vile vile na yale maradhi na yule jini amekufanyia mitihani, basi inshallah tutasoma katika usiku huo biidhnillah. Lakini la mwisho namalizia Ayatul Kursi unafahamika, wakadhalika Ayatul Kursi, Ayatul Kursi adhiman, ni tukufu, bali min aksar alayat alqur'aniya, imekusanya vitu vingi kabisa, nafi'an wa barakatan fi ilaji as-sihri. Hii nafi'an ina manufaa na ina baraka katika kuondosha uchawi, na lengo letu sisi ufanikiwe biidhnillahi tabaraka wa inshallah biidhnillah. Wale watu wote ambao mnaangalia channel yetu ya New Nuru Cinema, nimemweleza Jini Mahaba na nimekuonesha njia ambazo tumeanza. Hizi ni njia, bado kuna njia nyingi, kuna sura nyingi huku, kuna dua nyingi zitafanyika. Nimekuonesha kwa mfano tu, ili mradi kwamba uweze kujua nini tutakifanya ndani ya tarehe 8 mwezi wa 7. Ndugu yangu unafuatia channel yetu ya Nuru Cinema katika dunia kwa ujumla, ni nafasi yako, ni wakati wako kusema nimeona shekhe, na mimi sitaki nikose katika dua hiyo, naomba majina yangu haya, nipe utaratibu, naweza kuchangia vipi huo ujenzi wa madrasa ili mradi nikaweza kuingia. Tutakwambia basi inshallah, changia sadaka yako ili mradi Allah apokee dua yako. Na sisi kuanzia Alhamisi tutakesha na jina lako, Ijumaa tutakesha na jina lako, Ijumaa mosi tutakesha na jina lako kumwambia Allah, na Ijumaa pili tunaamkia asubuhi kwenye dua ya pamoja tunaifanya ofisini kwetu, ili mradi na wewe vile vile tunakuombea dua. Na maana ndani ya siku 4 jina lako litakuwa linatajwa na kuombewa dua, na Mwenyezi Mungu atakuondoshea mitihani. Sheikh Salum Damba, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.